Yako hiyo bawabu iliyoshikilia mlango na kati yako fremu na huo mlango inaenda sawa na levo yako. Hauwezi ukawa unakuja kwenye ibada, unakuja kwenye maombi, unajifunza neno la Mungu, lakini huku bado uchawi unao, bado uongo unao, bado kiburi unacho, bado masengenyo unayo, bado dharau unazo, bado kuwaona watu wengine ni takataka unayo. Hakuna hivyo, havitakusaidia. Hiyo bawabu itazidiwa tu. Ukifungua mlango mara ya kwanza ukafunga, mara ya pili imechomoka, hautakaa tena kwenye huo mlango, kwenye hiyo frame, hautakaa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Na ndio maana kuna mazingira fulani tunaishi sio ya level ambayo Mungu alitaka tuishi. Kuna mahala watu tunajiweka utakatifu kwa sehemu, kwa dakika chache tukiwa kwenye madhabahu. Ndio mwanadamu ni mtakatifu 100%, ni mwenye dhambi 100%, lakini kwa nini ya dhambi iwe ina nafasi kubwa na asilimia kubwa? Kwa sababu umekaa kwenye mlango, umekuwa nguvu ya bawabu inayokuunganisha wewe kukushikamanisha na hiyo frame haiendani na ulichokibeba, haiendani. Kwa sababu inakusaidia nini? Umesikia tu huyu anagombana na mwenzi wake mle ndani, wewe tayari umefika pale, sio kwamba umeenda kusuluhisha, umeenda kushangaa uone amepigwaje. Inakusaidia nini? Umesikia mwenzako huko kuna mahala alikopa hela, bahati mbaya ameshindwa kulipa kwa wakati, hawa watu wamekuja wanamdhalilisha pale, unaanza kusema hata hivyo anajifanya na kiroho, tuone sasa, ona inakusaidia nini? Hey, anakimbilia sana kwenye maombi, yamsaidie Mungu, akamsaidie. Kishafika hapo, najua tu hawa ndio wale ambao uwezo wa bawabu iliyowashikanisha na frame haviendani, haviendani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho ya kiburi, watu wa Mungu, ni mbaya, ni mbaya. Kiburi ni mbaya, ni mbaya. Usidharau mtu kwa mwonekano wake, ha? Wala usimheshimu mtu kwa mwonekano wake, ha? Heshimu utu wa mtu ulioko ndani ya mtu, sio mwonekano. Mungu angetuweka wote mwonekano sawa, usingekuweko utukufu wa Mungu. Tumeumbwa hivi ili kutengeneza maua. Sisi ni maua ya Mungu. Mungu akimwona mwenye sura lipana anaona maua, akimwona mwenye kasura kembamba anaona maua, akimwona mweusi yeye ni maua. Sio wewe unaanza kutaka kutengeneza kumsaidia Mungu, huwezi. Jana tulisoma usiwe na kiburi, dharau, kumdharau Mungu kwa sababu na watawala watu wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia uhusiano wako na Mungu umeimarika kiwango gani? Umeimarika kiwango gani? Amen. Ukristo ama maisha ya wokovu sio sanaa. Ukristo au maisha ya wokovu sio nini? Sio sanaa ambayo wanaigiza watu. Sio sanaa. Usikae kwenye wokovu kama mtu anayeigiza. Haitakusaidia. Kaa kwenye wokovu kwa Sababu ndio maisha, yaani hayo ndio yawe ndio maisha. Amen.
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 Unajua wasanii wanafanyaje? Wanaoishi maisha ya wokovu kama sanaa, akiwa kanisani ni kondoo, akitoka nje hata mbuzi amemzidi, ni kicheche. Yaani ni mambo ya ajabu huko nje, hata watu wanashangaa, hivi anasaligi kanisa gani? Hapo wanatafutaga hata na wengine, hivi mchungaji wake ni nani? Wewe unasema waanze kusema mchungaji wake ni Mlawa. Hivi Mlawa yule yule walikuwa wamemtimua kule, sema yule baba bwana. Amen. Wewe ona mtoto amefanya vya kufanya huko, hivi mtoto wa nani? Hivi nadhani wakianza kusema yule mtoto wa nani, kwani mama nakosa kuchafuka hapo? Si unachafuka? Shida nini? Mtoto anaishi usanii mbele yako, anakuonyesha usanii, kwa sababu unapokuwa na yeye sio maisha anayokuwa nayo huko nje. Wakristo wengi wakiwa kanisani, maisha wanapokuwepo kanisani sio sawa na maisha wanapokuwa nje ya kanisa. Ukristo huo haupo kwa Mungu, haupo kwa Mungu. Wala mlango huwezi kusema saizi kunakuja upepo mkali, ndio nibadilisha haraka haraka bawaba niweze niweke zinazowezana kustahimili upepo huko. Alafu upepo ukipita ndio useme ah, sasa ngoja nirudishe tule tule twembamba. Ah. Hamna. Ndio maana mabawaba mengine huku amekachonga pa kuweka misumari, lakini kile kimkono chake kirefu mpaka hapa. Hiyo ziko zina milango maalum. Tungine ndio tule tuko hapa hapa tu, yaani akikakunja hivi ndio hapa hapa hivyo hapa. Sasa wewe uko unatumia bawaba gani? La hapa unatumia bawaba gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kile ukifanyacho leo kinaweza kutazamisha au kuwaonyesha wanaokuzunguka kujua uhusiano wako na Mungu ukoje. Tulijiuliza maswali kadhaa juzi. Hata sasa ngoja nikuulize swali. Je, ni mara ngapi Mungu amekusemesha alafu hujatii? Mara ngapi Mungu amekusemesha hujatii? Mara ngapi Mungu amekusemesha alafu umekosa kuwa mtii? Na unajua kwa kukosa utii kwako umezuia baraka zisije kwako. Kule kukosa utiifu kwako kuna baraka umezizuia zisije kwako. Kwa nini? Anasema bali mkikubali na kutii mtakula mema ya. Sasa kama hukukubali wala hukutii, mema ya nchi utakula. Maana kanuni, ukikubali na kutii ndio unakula mema ya nchi. Haya, haukukubali wala hujatii, mema ya nchi utakula. Alafu alivyo Mungu wa ajabu, anaenda kukuweka katikati ya waliokubali na kutii, alafu wanakula mema ya nchi, na we macho yako ya nyama yanaona kabisa, ili moyo wako uanze kulaumu, na bahati mbaya hautakuwa unamlaumu Mungu na walaumu hao ambao mema ya nchi wanayakula. Wachawi, Freemason, hao watu hawa wapi? Mbona wote tunaomba? Kama ingekuwa ni kwamba tu tunaenda kuomba pale, mbona wote tunaomba sawa? Kwa nini yeye? Kwa nini hao? Milango inaendana na uwezo wa bawaba, inasimama kwenye frame, haisimami. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Je, ni mengapi umeiga Hasa walio watumishi. Ni mangapi umeiga kwa wengine? Ni mangapi umeiga kwa wengine tena ambao unawaona ni watumishi? Na yamekusaidiaje? Je, ukipita kwenye msimu mgumu, kwenye nyakati ngumu, kwa nini wewe tu ukame unatokea huko rohoni? Kwa nini ukame unatokea huko rohoni? Na wakati Mungu amesema nitakulinda na mabaya yote, amesema palipo na nyika patafurahi na jangwa litashangilia, mito ya maji ataitiririsha kwenye eneo lako. Angalia, bawaba zikiwa nyepesi, upepo ukija, mlango unadondoka. Mlango unafanya nini? Msimu mgumu unapokuja kwako, usiposhikilia vizuri, lazima utadondoka. Cha kukushikilia wewe hujaweka kilicho imara. Maombi unakuja, wenzi wao wameshaomba karibia, wamekwenda mara mbili mara tatu, wewe ndio unakuja kutokea. Wenzi wao wamekwenda hata kwenye mfungo, wamefunga wana siku kadhaa, wewe ndio unakuja kwanza kufunga na kenyeka kuiba. Haleluya. Nasema hizi ratiba inaanza saa 12 au inaanza saa 1. Saa 9 umeamka, umepika chai, umetengeneza tayari mkate jana mapema. Saa 11 kabla unajiandaa kuja kanisani, umepiga chai. Saa 11 alfajiri umepiga chai, ndio unakwenda kwenye maombi, kwa sababu si manake tumesema tunaanza saa 12 asubuhi au saa 1.